Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Dr. Mchunguzi ametoa listi ya wanasiasa 10 ambao wao ni wamefanya vizuri kwa mwaka 2023, na hapa anazungumza zaidi kuhusiana na hawa wanasiasa vijana kabisa ambao wanamkosha katika siasa za Tanzania. Moja kati ya wanasiasa ambao wameendelea kumkosha zaidi ni pamoja na Paul Makonda ambaye siasa zake zimekuwa zikimfanya aendelee kumfuatilia siku hadi siku. Mtazame hapa Dr. Mchukuzi akiwa anazungumza zaidi. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ila kwa kuwa hao nitakao wataja mimi ni watakao kuja haraka kichwani kwangu kama role model kwa mwaka 2023, na ni wanasiasa vijana. Kwa wanaume nitakwenda wanaonijia kichwani. Wa kwanza ni Doto Mashaka Biteko, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Doto aliteuliwa kuwa naibu waziri mkuu mwezi wa 8 tarehe 30. Naweza kukosea tarehe na nitaomba nisamehewe kwa hiyo. Na akaapishwa tarehe 1 Septemba. Aliapishiwa Zanzibar 2023. Katika muda mfupi wa Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, miezi minne, tuliona nguvu za Doto kama naibu waziri mkuu. Activities alizozifanya upande wa naibu waziri mkuu na upande wa nishati zinanifanya mimi niseme kwa mwaka 2023 anakuwa role model sana kwangu, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko kwa vijana chini ya umri wa miaka 50, kama role model, mwanasiasa kwa mwaka 2023. Wa pili anayekuja kichwani kwangu ni Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba. Huyu ni waziri wa fedha. Mwigulu amemanage mwaka 2023 kumanage budget yetu ya nchi kama waziri, lakini kumanage mahusiano yetu na wahisani wetu na nchi wahisani wetu wa marafiki, lakini World Bank, IMF, Africa Development Bank na taasisi nyingine za kifedha za kimataifa, Benki Kuu na taasisi nyingine zote zilizo chini ya wizara yake na mashirika yaliyo chini ya wizara yake. Mwigulu Lameck Nchemba namuona ni mwanasiasa ambaye ana impress sana kwa mwaka 2023. Amefanya kazi kubwa nzuri inayohitaji kuigwa. Unaweza kuimitate utendaji wa Mwigulu na hoja anavyozijibu bungeni, anavyoshirikiana na bunge, anavyowasilisha bungeni, anavyojibu hoja ndani ya bunge na kadhalika. Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ni role model mwanasiasa wa kuigwa kwa mwaka 2023. Watatu ni Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Makonda kwa mwaka wa 2023, mtakumbuka waandishi wa habari, muda wako ulikuwa ni mfupi sana. Maka aliteuliwa Oktoba, around Oktoba 22 ngapi, naweza kukosea tarehe. Paul Christian Makonda. Kwa hiyo alikuwa na Oktoba, Novemba na Disemba, lakini akafanya ziara Kagera, Mwanza, Shinyanga, Kagera, Mwanza, Simiyu nafikiri na sehemu ya Mara peke yake ile mpaka Disemba. Makonda alikwisha onyesha uzalendo wa hali ya juu wa kulitumikia taifa lake kiasi cha kuimpress kila mtu na kusema now this is the guy I can imitate, naweza kumuimitate mwanasiasa kama huyu Paul Christian Makonda. Oktoba, Novemba, Disemba zile zilimfanya ile ziara yake ya kwanza ituonyeshe kwamba ni mtu ambaye ana weledi mkubwa wa utendaji kazi, ana uzalendo mkubwa, anasikiliza watu, yuko tayari kusaidia watu na kuona matatizo ya watu yanatatulika. Kwa hiyo huyo ni watatu kwangu, Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Wanne, mwanasiasa kijana anayekuja kichwani kwangu kwa mwaka 2023 ni Mheshimiwa Mohamed Kawaida. Mheshimiwa Mohamed Kawaida ni mwenyekiti wa taifa wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kijana mdogo, lakini namna ambavyo nimemuona mwaka 2023 Mohamed Kawaida akiwafanya vijana wajitambue, akiwafanya vijana waelewe kwamba si wa kukaa kijiweni kupiga soga na kila kitu. What can vijana do? Wanaweza kufanya nini katika kutoboa kama vijana badala ya kulalamika. Mohamed Kawaida akiwa kijana mdogo, mwenyekiti wa vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, amefanya kazi hiyo kwa weledi sana mwaka wa 2023. Very impressive kijana yule. Unaweza uka-imitate Mohamed Kawaida, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ameniimpress sana, ni role model yangu kwa 2023. Na watano kwa upande wa wanaume vijana chini ya umri wa miaka 50 kwa mwaka 2023, ni aliyekuwa mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, ambaye sasa ameachana na ukuu wa chama cha ACT na anaelekea wapi kisiasa mimi sijui.
Sijui, sijaongea naye kujua anaelekea wapi kisiasa, lakini niseme kwa mwaka 2023 Zitto Zuberi Kabwe wa chama cha ACT Wazalendo alinimpress sana kama mwanasiasa kijana ambaye alikiunganisha chama kile na aliendelea kuwa na chama kile katika kuunganisha serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar na ujenzi wa chama kile. Amekijengea chama cha ACT Wazalendo misingi mikubwa sana ya chama kile, na wote ilikuwa kwa mwaka 2023 tunaongelea, lakini bado hata baada ya pale wote tumeshuhudia kazi yake na amekiacha chama katika mikono salama kabisa chini ya Mheshimiwa Dorothy Semu na wenzake ambao watakiendesha chama kile cha ACT Wazalendo. Yeye nafikiri anabaki, sijajua anabaki na wadhifa gani kwenye kile chama, lakini pia tunaongelea mwaka 2023, lakini kitendo cha yeye kusema katiba imetosha miaka 10, anakuja mtu mwingine peke yake na kuonyesha kwamba Zitto Zuberi Kabwe ni kiongozi wa namna gani katika uongozi, badala ya watu wengine ambao wanakuwa kiongozi wa chama cha siasa kwa muda mrefu wa miaka mingi kidogo, yeye amefika mahali ameachia ngazi, jambo ambalo watu wengi hawafanyi. Sijui waandishi wa habari kama mnanielewa, unaachia uongozi, ukuu wa chama, watu wengine hawako tayari kuachia, lakini ameachia. Kwa hiyo ni watano aliyeniimpress. Twende kwa wanawake ambao nawapa heshima kubwa sana. Kwa wanawake, ndugu waandishi wa habari, kwangu mimi kama Dr. Mchunguzi kwa mwaka 23, wanasiasa vijana chini ya umri wa miaka 50, wa kwanza ambaye ni role model kwangu ni Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mbunge wa Mbeya mjini na Mheshimiwa Rais wa mabunge duniani. Ameniimpress nini Spika Ackson kwa mwaka 2023? Namna alivyoratibu na kuliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa viwango vya hali ya juu, kwa weredi wa hali ya juu, namna anavyoliendesha bunge kwa ujumla, kamati zile zinavyofanya kazi za bunge, lakini na sekretariati nzima ya bunge, anavyopokea wageni wanaolitembelea bunge, na alivyofanya kazi vizuri katika kutetea na kupata nafasi ya kuwa rais wa mabunge duniani. Lakini of all things, anavyoliendeleza jimbo la Mbeya mjini. Ukienda kule anafanya kazi nzuri. Iko Tulia Foundation pia ambaye ameanzisha yeye, inafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ni mwanasiasa kijana chini ya miaka 50 wa kike ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka 2023 ambaye kwangu ni role model, Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wa pili kwangu ni Mheshimiwa Halima James Mdee, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Halima ni jina ambalo ukilitaja kokote pale, hata kwenye kijiwe, hakuna ambaye halijui jina la Halima James Mdee. Kwa hiyo kwangu mimi Halima ni mwanasiasa kijana, Halima Mdee, ambaye ameniimpress. Amesimamia kamati ya LAC katika bunge na michango yake haina shaka kwamba mtu yeyote utatamani, kama ni mwanasiasa, kama ni kijana wa kike unataka kuingia ndani ya siasa, kama nilivyosema kwa Daktari Tulia Ackson, utatamani uwe kama Halima Mdee katika siasa. Anachangia vizuri, anaratibu vizuri shughuli zake, ni mzalendo, analipenda taifa lake, anatetea taifa lake. Halima James Mdee, Chadema, kwangu ni role model na vizuri kabisa. Katika nafasi tano ulizosema niongelee watano. Watatu kwangu anayekuja kichwani ni Mheshimiwa Jokate, nitakosea jina lake, Jokate au Jokate Mwegelo. Jokate mwaka 2023 nilipenda kazi sana Korogwe. Mimi ni mdau wa maendeleo wa mkoa wa Tanga kwa miaka zaidi ya 10. Jokate kama atakosea jina lake atanisamee, alikuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe, Jokate Mwegelo akiwa DC pale. Jokate aliunganisha wilaya ya Korogwe, aliunganisha. Na kubwa kwa Jokate akiwa DC Korogwe na baadaye kuwa katibu mkuu wa UWT Taifa wa Chama cha Mapinduzi, ni ile namna Jokate alivyokuwa mtu wa watu. Kiongozi anakuwa mtu wa watu. Jokate ni DC Korogwe, lakini huwezi kuona ule UDC. Hakuna mbwembwe, hakuna sijui nini. Yani Jokate is Jokate, unamkuta vijiweni kule kwenye kahawa kwenye nini, yuko na watu anasikiliza shida zao, anashirikiza matatizo yao, yuko vijijini kachanganyika na akina mama, kachanganyika na vijana, huwezi kujua hata kama ni DC. Huo ndio uongozi, huo ndio role model. Na ameondoka Korogwe, utaona walivyomwaga, tafuta video za clips uone walisema kiongozi tulikuwa naye hapa. Akaingia UWT, Umoja wa Kina Mama wa Chama cha Mapinduzi. Amefanya kazi nzuri kwa mwaka 2023 na nampongeza sana, na anakuwa ni mwanasiasa wa kuigwa kijana chini ya umri wa miaka 50. Wanne kwangu role model ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Anaweza huyu Wanu Hafidh Ameir, huyu dada, huyu binti asifahamike sana bara. Huyu yuko Zanzibar, lakini ni mheshimiwa mbunge katika bunge La Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanu mwaka 2021, 22, 23 alianzisha taasisi na wenzake, alibring in idea ya kuanzisha taasisi au NGO inaitwa Mwanamke Initiatives Foundation kule Zanzibar. Foundation ile, ndugu waandishi wa habari, inafanya kazi kubwa katika kufanya kijana wa kike, kijana wa kiume ajitambue. Kijana wa kike, kijana wa kiume afanyeje katika kutoboa katika masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya kipato, masuala ya lishe, masuala ya nyumba bora. Foundation ile inafanya kazi kubwa sana chini ya uratibu wake yeye kama mkuu wa taasisi ile ya Mwanamke Initiatives Foundation. Anafanya kazi nzuri sana Mheshimiwa mbunge Wanu Hafidh Ameir aliyeko Zanzibar. Kwangu mimi ni role model kwa mtu yote kuiga na kusema if I was like Wanu Hafidh Ameir ningefanya makubwa, na mtu yote anaweza akakopi au akaimitate na akaendeleza community yake au jamii yake kwa nguvu yote na akapata matokeo na matunda mazuri. Kwa hiyo huyu ameniimpress sana kama mwanasiasa kijana, Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Wamekwenda wangapi hapo? Wanne. Umenipa nafasi tano. Watano na wa mwisho kwangu role model mwaka 2023 ni Mheshimiwa Halima Abdalla Bulembo. Halima Abdalla Bulembo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Sina uhakika mkeka wa sasa kama umemwacha Kigamboni au hayumo, sijafuatilia mkeka. Lakini akiwa Kigamboni, Mheshimiwa Halima Abdalla Bulembo amefanya kazi kubwa sana ya kuratibu shughuli za maendeleo ya wilaya ya Kigamboni. Halima hakai ofisini. Yeye kila wakati yuko mtaani, yuko kijiweni, yuko huko kuangalia duka zinaendaje, biashara zinakwendaje za kina mama, biashara za vijana, bodaboda wana shida gani. Ametenga siku ya Alhamisi ya kila wiki Mheshimiwa Halima Abdalla Bulembo kwa ajili ya kusikiliza matatizo ya wananchi wa Kigamboni. Kila Alhamisi njoo ofisini, tutazungumza, nieleze shida zenu, nitatatua. Sasa huyo ni role model, huyo ni kiongozi, na unamuona mitaani, unamuona huko. Mimi ni mdau wa maendeleo ya Kigamboni kule Kigamboni, unaona huyu ni DC, ni binti mdogo, mwanasiasa Halima Abdalla Bulembo ambaye naweza kumuimitate. Kwa hiyo kwa upande wa wanawake, ndugu mwandishi wa habari, vijana wanasiasa watano wa kwangu ni hao kwa mwaka 2023. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Halima James Mdee, Mheshimiwa Jokate Mwegelo, Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir na Mheshimiwa Halima Abdalla Bulembo. Kwa hiyo kwa kumalizia, in conclusion, kwa mujibu wa swali lenu na swali lako waandishi wa habari kuhusu role models wangu ni hao ambao wameniimpress mimi Dr. Dennis Muchunguzi kwa mwaka wa 2023. Nichukue nafasi hii kwa wote niliowataja kuwatakia kila la heri katika kazi zao. Ya kwangu ni hayo, nimejibu swali lako. Naitwa Dr. Dennis Muchunguzi na nambari yangu ya simu ya kiganjani ni 0658 222 444. Na labda kwa kumaliza niwatakie kila la heri waandishi wa habari, nyinyi wenyewe wa vyombo vya habari mnafanya kazi nzuri sana katika kutuhabarisha, na niseme kwamba tasnia ya habari mnaitendea haki wote, print media, online media, radio, television na wengine wote mnafanya kazi nzuri, mnatuhabarisha vizuri na you are doing a very good job.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.